Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Brenda Rupia amezuiwa kuingia nchini Kenya na kwa sasa anashikiliwa na mamlaka katika mpaka wa Namanga mkoa Arusha. Taarifa kwa umma iliyotolewa leo Julai 12 mwaka 2025 na mkurugenzi wa mambo ya nje na diaspora John Kitoka imeeleza kuwa taarifa za kuaminika kuwa mamlaka zimepanga kumrudisha Dar es Salaam. Na nukuu, Rupia alikuwa safarini kuelekea Nairobi kwa ajili ya kikao kilichopangwa kabla ya kusafiri kwenda Munich, Ujerumani, ambako alitarajiwa kushiriki kwenye mafunzo kuhusu demokrasia na uchaguzi, amesema. CHADEMA tunalaani vikali matendo haya ya kuendelea kuwakandamiza kisiasa viongozi wa chama ambayo yanakusudia kuwanyamazisha na kuwazuia kushiriki katika majukwaa ya kidemokrasia ya kikanda na kimataifa, amesema Kitoka na kuongeza, tunaitaka serikali imwachie mara moja na bila masharti yoyote Bi Brenda na kuheshimu haki yake ya kikatiba ya uhuru wa kusafiri na kushiriki katika shughuli za kisiasa. Viongozi wengine waliowahi kuzuiliwa ni kaimu naibu katibu mkuu Tanzania Bara Amani Golugwa alizuiwa kusafiri nje ya nchi kupitia uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Aidha, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya CHADEMA Godbless Lema naye aliwahi kuzuiliwa katika mpaka wa Namanga. Ni sakata la mkurugenzi wa mawasiliano kuzuiliwa kwenda nchini Kenya. Huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Bi Brenda Rupia.